Ninyi Watanzania mkachagua amani, hongereni sana. Niliona baadhi ya watu wakinitumia meseji za kupongeza serikali, pongezi, pongezi kwa serikali. Mimi niwaambieni, Mheshimiwa Rais anasema hizi pongezi ni za Watanzania wote. Hongereni sana, mmechagua amani, mmechagua kuilinda nchi yenu, mmechagua kuhakikisha nchi yenu iko na amani na iko salama. Hongereni.
Inapotoka kauli kama hiyo ambapo Jambo Online TV wana ilipoti, basi mimi mara zote nakimbilia kwenye komenti za wadau ambao wao wanatoa maoni yao, kwa sababu pengine hawakuwepo kwenye eneo hilo ama hakukuwa na uwezekano au nafasi ya kutoa maoni yao hapo. Lakini hapa kwenye mitandao tunapokutana, bila shaka wanakuwa huru zaidi. Sasa nisome maoni mawili matatu hapa na wewe mwishoni utatuambia maoni yako. Huyu anasema wanacholeta vita ni wale wanaoleta vita ni wale wote wanaoteka watu na kuwapoteza, wanaowaibia Watanzania uchaguzi na kujitangaza kuwa wameshinda. Na wengine wamemjibu hapo juu. Lakini mwingine anasema mbona PM anapenda kujieleza sana. Haya, mwingine anasema PM alitakiwa kuwa chief spokesman. Haya, mwingine anasema huyu anachochea mambo tena, watu wametulia, anakuja kuwabeza ambao hawakuandamana. Haya, mwingine anasema onana sasa akili zao kuliko kuongea ya muhimu, anachochea tena ka. Haya, mwingine anasema yani ukiangalia vizuri nyie viongozi kiukweli wananchi hawa mizuka kabisa na nyie, yani kama unaongea peke yenu tu. Haya, wengine wanakuja na lugha za kwao bwana, mimi siwezi kuzisoma hewani. Lakini wanasema huyu ndo kocha mpya Simba. Haya bwana, kuna mtu amejibu hapo. Na huyu anasema wanaoteka watu watupeleke wapi? Haya, mwingine anasema Watanzania sio wajinga. Lakini mwingine anasema PM unapenda comedy. Lakini pia wengine wanashangaa, wengine wanasikitika na vitu kama hivyo. Mwingine anasema mheshimiwa ungenyamaza tu, maana kila ukiongea wewe na mama mnatuongezea hasira, hamjui ni nini cha kuongea na watu mnakuja na propaganda ndio mnazo kwa maanazo, mnatutia hasira, ungenyamaza tu mkudu. Haya, mwingine anasema bora you are tie, eh? Okay. Haya, anasema bora you are tie ya CCM, maana hujawahi kuwa mzalendo kwa kweli, bali mzalendo wa tai. Haya, mwingine anasema hii ni hatari, amecheka hapo.